Wamejichanganya na kusema wakiwa himo gari lipata itirafu ya mfumo wa umeme. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni mambo mawili tofauti. Huyu alisema pancha, lakini huyu mwingine anakuambia itirafu ya mfumo wa umeme. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, moja kwa moja ni kwamba jaji akaingia mahakamani. Kesi namba 16 mwaka 2021, Halfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Lingwenya na Freeman Mbowe inatajwa. Wakili wa serikali Kolamu anasema ipo kama tulivyokuwa awali. Wakili Peter Kibatala anasema na sisi kama tulivyokuwa awali. Mheshimiwa jaji anasema wakati shahidi wa nane anatoa ushahidi alitoa caution statement ya mshtakiwa wa nne. Kuzingatia ushahidi ambao imetolewa, tunaondoa maombi yetu ili shahidi wetu aweze kuendelea na ushahidi mwingine. Jaji anaandika, jaji anazungumza na kusema mna cha kusema. Nashon Nkungu, wakili wa upande wa utetezi, anasema Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya mshtakiwa wa kwanza nakubaliana na ombi lako. Lakini pia Maria, wakili wa upande wa utetezi, naye anasema hatuna pingamizi mheshimiwa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, naye Kibatala akasema na sisi pia hatuna pingamizi mheshimiwa. Jaji akaandika kidogo, mahakama ikakaa kimya kidogo. Sasa jaji anasema basi mahakama imekubali request ya kutenda hivyo ili shahidi aendelee na ushahidi. Wakili wa serikali, umezungumzia huyu Freeman Aikaeli Mbowe hapa mahakamani, umemuona. Sasa kesi inaendelea ambapo wakili wa serikali anamuuliza shahidi kwamba umemzungumzia huyu Freeman Aikaeli Mbowe hapa mahakamani, umemuona? Shahidi anasema ndiyo, nimemuona hapa mahakamani. Wakili wa serikali, yupo wapi? Shahidi anasema huyu aliye na t-shirt ya mistari mistari mieusi jirani na huyo askari. Wakili wa serikali, nadhani ulieleza kumpekua Adam Kasekwa, yupo wapi hapa mahakamani? Shahidi, mtu aliyevaa t-shirt, aliyevaa shati nyeusi, watatu kutoka alipokaa Freeman Mbowe. Wakili wa serikali, ulisema kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 uliandika maelezo ya Mohamed Abdalla Lingwenya. Kama ukiona karatasi hiyo ya maelekezo unaweza kuitambua? Shahidi akasema nikiiona naweza kutambua kwanza kwa mwandiko wangu, majina yangu. Shahidi anazidi kutaja jinsi ambavyo anaweza kuipakua, lakini pia kuiweza kuitambua. Anasema pia uwepo wa sahihi yangu, uwepo wa majina ya mtuhumiwa na sahihi yake pamoja na vitu nilivyoviandika humo ndani. Shahidi anasema naweza kutambua pia kwa kuwa ndiyo umeandika maelekezo ya Mohamed Lingwenya, niliandika mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Wakili wa serikali anasema angalia nyaraka hiyo kama unaweza kuitambua. Wakili wa serikali baada ya kumwonyesha shahidi aweze kuiangalia ile nyaraka, anamwambia mheshimiwa jaji, anasema naomba aweze kumpatia karatasi nyingine ya maelekezo ili shahidi pia aweze kuitambua. Wakili wa serikali anamwambia shahidi, umeitambua? Shahidi anasema nimeitambua kwa uwepo wa majina yangu, sahihi yangu, uwepo wa majina ya mtuhumiwa na sahihi yake pamoja na vitu vilivyo humo ndani. Wakili wa serikali, ungependa mahakama ifanye nini kuhusu nyaraka hii? Shahidi, naomba ipokee kama sehemu ya ushahidi ninautoa hapa mahakamani. Wakili wa serikali, unaichukua nyaraka ile na anaichukua ile nyaraka na kuipeleka kwa mawakili wa upande wa utetezi. Wameinama wakawa wanaikagua, wanaigeuza geuza, wanatafuta vitabu vya sheria. Frederick Kiwelo anasema kwa niaba ya mshtakiwa watatu tunapinga kupokelewa kwa maelezo haya, naomba nitaje sababu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, hapa huyu wakili wa upande wa utetezi, wakili wa mshtakiwa namba 3, yeye anapinga kupokelewa kwa nyaraka hiyo na akaomba aweze kutaja sababu. Akasema sababu ya kwanza, mshtakiwa watatu hajawahi kuwa katika kituo cha polisi mjini kati Dar es Salaam kwa tarehe tajwa wakati wa kurekodi maelezo tarehe 7 Agosti 2020 au tarehe yoyote ile. Sababu ya pili, mshtakiwa watatu aliteswa katika kutoa sahihi yake katika maelezo ambayo hajawahi kuandika kwa maelezo yake huko kituo cha polisi Mbweni na hakuruhusiwa kusoma. Mateso yalikuwa kwa vitisho vya kisaikolojia vilivyotolewa na DC Goodluck Minja ambaye alikuwa ameshika bastola na ASP Jumanne ambaye alimtishia kwamba asipoweka sahihi yake mateso yatafuata kama alivyofanyiwa kituo cha polisi mjini kati Moshi. Sababu ya tatu, maelezo ya mshtakiwa watatu.
Yamerekodiwa kinyume na sheria ya masaa 4, kinyume na kifungu cha sheria 50 kifungu AB cha mwenendo wa makosa jinai CPA sura ya 20 ya mwaka 2019. Sababu ya nne, maelezo ya mshtakiwa watatu yamechukuliwa kwenye sheria ambayo haipo ya kifungu cha 57 sehemu ya 3 CPA 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018. Mshtakiwa watatu hakuonywa kwa mujibu wa taratibu kwa shahidi wa nane kushindwa kunukuu kifungu cha sheria cha 57 sehemu ya 3. Ni hayo tu kwa mtuhumiwa wa tatu. Baada ya kusema hivyo, akaingia wakili wa upande wa utetezi Maria. Maria yeye anasema, mheshimiwa, nitaongeza kwa ajili ya mshtakiwa wa pili. Asante mheshimiwa jaji. Mahakama hii umeshazungumza mara kadhaa kuhusu kupatiwa nyaraka kwenye komito, kwenye makarabasha inaonekana statement ya Mohamed Abdalla Lingwenya kwenye ile pre-trial bundle type inaonekana kifungu cha 24, wameongeza kifungu cha 24, wameweka kipengele cha pili. Kwenye maelezo halisi ambacho anataka kutuletea wanatudanganya kwa kuwa maelezo halisi hayana eneo lililoandika hayo, hivyo wanatudanganya. Kwa maneno sahihi wameediti kwa maelekezo yanayotakiwa leo kutaka kutolewa mahakamani. Kwa maana hivyo wanatudanganya na wanatudanganya mahakama yako. Tusingekuwa makini, tusingejua hii nyaraka iliyoeditiwa. Uongo huu wa wazi ulitaka kuwapa faida washtakiwa ni kukataa hii statement isipokelewe kwa maana nyaraka iliyowekwa Kisutu sio nyaraka iliyotakiwa kwenye kesi hii. Wateja wetu wanateseka kwa uongo ambao jamhuri wameutengeneza. Hapo anaingilia kati wakili wa upande wa serikali anaitwa Pius, anasema objection, mheshimiwa jaji anatumia maneno makali sana na tuhuma nzito sana, maneno uongo wa jamhuri. Nyaraka ina maandishi na mahakama inaweza kuangalia, lakini mahakama ilisema imwachie, amesema waongo waongo. Tunaomba mahakama itake utaratibu vizuri, na kama unataka kuipoteza sifa nyaraka, ipo namna nzuri, lakini sio kututuhumu wote. Wakili wa serikali Robert Kidando ananyanyuka. Jaji Maria, mheshimiwa jaji, pamoja na taratibu ambazo zipo, maombi yanayoletwa na wakili msomi basi yawe ya kisheria. Yaani wakili anaomba kwamba hata nyaraka za committal proceeding zibatilishwe leo. Jamani, kweli leo tubatilishe? Jaji anamwambia sasa wakili wa upande wa utetezi Maria kwamba umeelewa. Maria anasema nimeelewa mheshimiwa jaji. Jaji anamuuliza Maria, umeelewaje? Maria anasema kama wanachukizwa na neno uongo, nitatumia neno hawakusema kweli, kwa kuwa hiki kilichopo leo sicho tulichopewa kwenye kitita cha nyaraka kwenye hatua ya komito, na mtu ambaye hasemi ukweli anaitwa mwongo. Jaji anasema na mimi najua kweli anaitwa mwongo, lakini kwa mahakamani tumia lugha ambayo haitowauzi. Mbele yako kuna nyaraka moja na wewe una nyaraka tayari. Leo hatufanyi kwenye examination ya komito, zungumzia kuhusu nyaraka hiyo. Alikuwa ni mheshimiwa jaji akimwambia Maria. Basi baada ya kumwambia hivyo, Maria anasema mahakamani tunatumia neno ila tunatumia neno koleo ni koleo, call a spade au spade. Pale ambapo panakuwa na utofauti kati ya nyaraka ya komito na ya leo inayoletwa mahakamani, jambo jema ni kukataa document kwa sababu content ya nyaraka hiyo inazungumzia kila mmoja wetu. Hii document kwenye komito haikuja ndio inakuja leo, lakini ni hoja nyingine ya jambo hilo hilo la hii nyaraka. Kwa mujibu wa kesi ya hii nyaraka imetaja sheria inayotumika kuchukua maelekezo hayo kwamba ni ya mwaka 2018, lakini kwenye kitita cha nyaraka cha komito nyaraka hii inaonekana kwamba imechukuliwa kwenye sheria ya mwaka 2019. Athari gani inapatwa na wateja wetu na mtu huyo huyo mmoja anayetaka sheria hii ipo na sheria hii haipo? Zoezi lililoanza ni zoezi lililozaa hii nyaraka ni zoezi la kisheria. Nyaraka inapaswa kufuata misingi ya kisheria. Kunukuu kwa sheria ambayo kwa sasa Tanzania haipo ni kuto kuzingatiwa kwa sheria. Swali lingine, mahakama itajiuliza kwamba nyaraka hii ina move mahakama. Anachokiomba, anaomba oda ili mahakama itamke kwamba ni kielelezo fulani, ila mahakama ifanye hayo, inapaswa ifuatwe kwa masharti yake. Ndiyo maana tunapinga nyaraka hii isipokelewe na tunaomba mahakama yako Tukufu itupilie mbali. Ya kwangu ni hayo tu, akamaliza wakili Peter Mallya kuzungumza hayo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, baada ya Mallya kumaliza sasa anaingia Kibatala. Kibatala anasema kwa niaba ya mshtakiwa wa nne tunapinga nyaraka hii kutopokelewa kwa sababu hizi. Namba 1, maelezo ya onyo hayawezi kupokelewa bila onyo. Onyo inaonekana kupokelewa kwa Mohamed Lingwenya maarufu kama Doi chini ya kifungu cha 24. Kifungu cha 24 sehemu ya kwanza kinahusiana kula njama kutenda matendo ya kigaidi nje ya Tanzania, wakati 24 kifungu sehemu ya pili inahusiana na kula njama kutenda matendo ya kigaidi ndani ya Tanzania. Kwa kutokutaja vifungu vidogo vya kuishia 24 haionyeshi nini sasa onyo lililenga katika mambo hayo. Sababu ya pili, hakuna sheria inaitwa sheria ya kuzuia na kupambana na ugaidi, haipo. Sheria tulionayo ni sheria ya kuzuia ugaidi. Hapo hakuna onyo kisheria na kwa sababu hizo hakuna onyo kisheria kwa sababu hizo. Lakini pia Mheshimiwa Jaji, nyaraka hii siyo admissible kwa sababu onyo limetolewa kwa kifungu cha 57 au 58. Kwenye onyo kuna vifungu cha 57 na 58 na sio 57 au 58, na vifungu hivi vina matumizi tofauti. Kesi ya Sekovic Samueli ilisema vifungu hivi vina matumizi tofauti. Na kama hiyo, kwa niaba ya mshtakiwa wa nne ambaye ni Mheshimiwa Mbowe, tunapinga kupokelewa kwa maelezo hayo, na yangu ni hayo tu Mheshimiwa Jaji, akamaliza Peter Kibatala. Baada ya Peter Kibatala kumaliza hayo, akaingia sasa Nashon. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, tupo haraka haraka kidogo. Baada ya kuondoka Peter Kibatala akaingia Nashon Nkungu, naye akasema ya kwamba Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya mshtakiwa wa kwanza anapinga vikali kwa nyaraka hii kuingia kwenye kielelezo cha kesi hii. Nyaraka haijafika kwenye viwango vya kukubalika kuitwa maelezo ya onyo. Nyaraka hii inatakiwa kuchukuliwa kwa sheria ya mwenendo wa makosa jinai na vifungu vya 57 na 58. Na moja ya kigezo ni maelezo ya onyo yanakutubu, kuna mambo kadhaa yanahitajika. Kifungu cha 57D cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai chapter ya 20, mara tu mtu anayehojiwa anapoanza kutubu au kukubali kosa, kuna onyo lake tofauti, kwamba kutokana na uzito unaofuatia ndio panapokuwa na umuhimu wa kumuita na kwenda kuwa justice of peace. Mara tu linapoibuka swala la kukubali makosa au kutubu, kifungu cha 57 sehemu ya pili D kinasema, anasoma sheria kwamba pamoja na kwamba mtu anachukuliwa maelezo mara tu anapotubu kukubali kosa, mtu huyo anatakiwa kuonywa tena kuhusiana na kilichofanyika kwa mteja wetu. Moja ambalo linaonekana moja kwa moja ni kitu ambacho kinaonekana ukurasa wa pili, naye akakubali kuonyesha kwa kifungu hicho hicho. Hayo ni madhara ya kwanza mteja wetu aliyapata katika mashauri mbalimbali ya mawakili waanzie wenzie wanamtonya asitaje nondo. Anaishia hapo. Mheshimiwa Jaji anasema hayo ni yangu tu, tunaomba kielelezo kisipokelewe. Sasa baada ya kuzungumza hayo, mawakili wa upande wa utetezi kupinga na kuomba kwamba kielelezo kisipokelewe, akaingia wakili wa serikali akaendelea kumhoji shahidi na wakaenda mapumziko kwa muda wa dakika 20. Baada ya kurudi, baada ya dakika 20 kupumzika, mahakama ikarejea kesi tena ikatajwa, na baada ya kesi kutajwa sasa ni kwamba wakili wa serikali akamwambia Mheshimiwa Jaji, tumepitia mapingamizi yale, tumeona ambayo yanaweza kutuongoza katika trial within trial ni mapingamizi mawili yaliyotolewa na wakili Frederick Kiwelo, pingamizi la kwanza na la pili, kwamba hakuwahi kuwa polisi Central Dar es Salaam, hajawahi kuchukuliwa maelezo pale, na kwamba mteja wake alilazimishwa kuandika maelezo kwa vitisho vya maneno na vitisho vya kisaikolojia. Mapingamizi mengine yote ni ya kisheria ambayo yanaweza kuwa addressed kwa pande zote mbili kuleta hoja za kisheria. Kibatala anasema ni sahihi Mheshimiwa Jaji. Jaji anasema mmekubaliana tunaanza na kesi ndogo katika kesi kubwa. Wakili wa serikali anasema sisi kwa upande wetu tunaomba kujiandaa kwa sababu sisi ndiyo tunaanza, tunaomba kuanza kesho tarehe 10 mwezi wa Novemba saa 5 asubuhi. Jaji anasema upande wa utetezi, Kibatala anasema ni sawa tu Mheshimiwa Jaji. Jaji anasema basi maombi ya Elisha yamekubaliwa mpaka kesho tarehe 10 Novemba 2021 saa 5 asubuhi. Upande wa mashtaka mnaelekezwa kuleta mashahidi, washtakiwa wataendelea kuwa chini ya magereza mpaka kesho asubuhi saa 5 shauri litakaposikilizwa. Jaji anatoka anasema tukutane kesho saa 3 asubuhi. Upande wa utetezi Ukiwa na mashahidi. Kwa hiyo kesi ikaishia hapo kwa siku ya leo. Nadhani utakuwa umepata briefing. Sasa ni tunaingia kwenye kesi ndogo nyingine katika kesi kubwa. Tukutane kesho.